Mtiririko wa somo letu tuko kwenye kipengele cha namna karama za kuponya zinavyofanya kazi, na tuliona utenda kazi kadiri ya ufahamu wa mtu, lakini pia kadiri ya imani ya mtu, lakini pia kadiri ya makusudio ya moyo wa mtu, lakini pia kwa kadiri ya nguvu ya Mungu juu ya mtu. Na tulikoishia mara ya mwisho tukasema karama za kuponya hutenda kazi kwa kadiri mtu anavyotambua nafasi yake ya mamlaka. Amen. Na kasema Mungu ametupa mamlaka juu ya mbingu ya kwanza, juu ya mbingu ya pili, lakini pia ametupa kibali ndani ya mbingu ya tatu. Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Amen. Na tukasoma Zaburi ya 8 inayosema tumepewa mamlaka juu ya nchi, juu ya bahari na juu ya wanyama. Mungu ametufanya wadogo punde tu kutoka yeye anafuata mwanadamu. Malaika wanatutumikia na vingine vyote, mapepo wako chini yetu. Mungu ametupa mamlaka ya juu kuliko viumbe vingine, kasoro utatu wake mtakatifu. Huo ndio kichwa chetu. Amen. Kwa ni vizuri kama watu tuliookoka kuyafahamu hayo na kuyaishi, yawe sehemu, yawe ndiyo maisha yetu, tukijua tunayo mamlaka. Naomba weke mkono kifuani, sema ninayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukawa tumeanza kuangalia kuchambua maeneo. Ni eneo la nguvu ya uumbaji. Naomba useme kwa afya, nguvu ya uumbaji. Hiyo tuliangalia kwenye kipindi kile cha mwisho kuongelea somo hili, na hatukuwa tumemaliza eneo hilo. Mungu ametupa mamlaka ya uumbaji, tumeibeba kwenye vinywa vyetu. Kasema uumbaji ni nini? Uumbaji ni tofauti na kuunda au kutengeneza. Kuunda kunatokana na kuchukua material, kitu fulani na kitu fulani, ukavichanganya ukatoa kitu kingine. Huko ni kuunda. Kuumba unatengeneza kitu kutoka hakuna. Kama Mungu alivyosema wawepo ndege, wakawepo kutoka hakuna. Iwepo mimea, ikawepo kutoka hakuna. Hiyo ndio mamlaka Mungu ametupa, kuvisema vitu na vinakuwa. Na mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa. Yeah. Hiyo ni mamlaka ambayo Mungu ametupa ya kuumba. Na tuliangalia kwa upana wake, lakini nataka tuendelee kidogo eneo fulani la eneo hiyo hiyo kukamilishia kipengele hiki kama tutafika mwisho leo. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Wakorinto wa pili Sura yake ni ile ya 5 na mstari wake ule wa 20. Aliyefika hapo na aseme amina. Imeandikwa namna hii: basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Basi tu wajumbe. Neno hapo wajumbe, ni Biblia ya Kiingereza inatamka ambassador, balozi. Sio wale wajumbe wa nyumba kumi, ni balozi kwa maana ya mwakilishi wa nchi, kama vile ambavyo tunasikia balozi wa Marekani Tanzania, balozi wa Sweden hapa Tanzania, au balozi wa Tanzania kule Ufaransa. Hapa neno wajumbe ndio linamaanisha hiyo, kwamba ni mabalozi. Balozi ni mwakilishi wa nchi ndani ya nchi nyingine. Balozi akiongea ni nchi imeongea. Akiongea balozi wa Uingereza ni Uingereza imesema. Yeye ndiye kinywa cha nchi yake ndani ya nchi nyingine. Na ikitokea umevurumushwa, unataka kukamatwa na polisi, ukakimbilia ndani ya ubalozi wa nchi fulani, hawatakukamata mpaka ruhusa ya nchi ile. Ukiingia ubalozini, umeingia kwenye nchi nyingine, ingawaje uko ndani ya nchi hii husika, lakini ukiingia kwenye ubalozi wa nchi fulani ndani ya nchi hiyo, umeingia nchi nyingine. Sisi ni mabalozi wa Kristo. Tunawakilisha nchi ya mbinguni hapa duniani. Pale nyumbani kwako unapokaa ni ubalozi wa Yesu Kristo. Unazungumza kwa niaba ya Yesu Kristo. Mtu akiingia nyumbani kwako ameingia nchi nyingine. Maana humo ndani hakuna pepo, hakuna nguvu za giza, hakuna mamlaka ya kishetani. Ameingia kwenye mamlaka ya Mungu wetu aliye hai. Hiyo lazima tuifahamu. Tunatembea duniani, lakini sisi ni wawakilishi wa mbingu. Sisi ni mabalozi wa mbingu. Tunaongea kwa niaba ya kiti cha enzi. Wewe unapotamka, utamke ukijiamini, ukijua nyuma yako ziko mbingu zimesimama nyuma yako. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Mwambie umekaa na mwakilishi wa nchi ya mbinguni hapa. Mtu mmoja aseme amina. Wewe ndiye msemaji wa Kristo pale ulipo. Halo? Tuko pamoja watu wa Mungu. Tumepewa mamlaka ya ajabu sana. Mungu ametupa mamlaka ya kuzungumza kwa niaba yake, kuchukua nafasi yake hapa duniani. Tuangalie Kutoka 4:16, alafu tutakwenda 7 mstari wa kwanza. Kutoka 4:16 inasema hivi. Tuanzie mstari wa ngapi? Hapa ni Musa anatumwa na Mungu aende akawatoe Israeli. Musa ana katakata kona, mara sijui kusema, mara vile. Mungu anamuonya Musa na kisha anamwambia utakutana na Haruni ndugu yako, sasa ataambatana na wewe. Alafu Mungu anasema hivi, mstari wa 15, tuanzie hapo. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. 16. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Wangapi umeumbwa kwa mfano wa Mungu? Wakikuangalia kule mtaani wanaona Mungu ndani yako. Mbona hiyo amina hujiamini? Wakikuangalia kule mtaani wanaona Mungu ndani yako. Wangapi unajua kwamba si wewe uishie bali ni Kristo ndani yako? Iko namna hiyo, watu wa Mungu. Ujiamini, maana Mungu amekuamini. Mara zingine huwa tunaangalia mapungufu yetu alafu tunajishusha chini. Mungu alikuchagua na anajua mapungufu ulionayo kabisa kabisa. Ukisoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, wote ambao walitumiwa na Mungu, yako mambo waliofanikiwa sana, lakini pia walikuwa na madhaifu yao kama binadamu. Lakini la msingi sio madhaifu yako pekee. Jambo la msingi, unatambua Mungu anavyokutambua. Hilo ndo jambo la msingi. Jione, jitafsiri, jitambue kama Mungu anavyokuona, kama Mungu anavyokutafsiri, kama Mungu alivyokuchagua. Ukianza kutembea kwa sura hiyo, hapo ndipo utaanza kuona mamlaka ya Mungu inafanya kazi ndani yako. Tena utaanza kuiona inafanya kazi kwa namna ya pekee sana. Tulipokuwa na waimbaji jana, wakati namalizia somo langu, tulikuwa tumefunga tu mahema kwenye uwanja tu pale Igogo, ule uwanja wa Mchafukoga pale nje tu mahema. Jua kali. Nikasema hivi, Roho atashukaje leo watu wanaungua namna hii, jua kali? Lakini Roho alishuka kwa namna ya pekee. Na kuna dada mmoja ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa ibada. Jukwaa la mhubiri lilikuwa mbali kidogo na sehemu ambako amekaa washirika. Nikasikia ndani yangu Mungu anataka afanye kitu ndani ya yule dada. Kaambia tu mtu mmoja, weka mkono juu ya yule dada pale, Mungu anamgusa. Alipomgusa, nguvu ya Mungu ikamrusha akaenda chini. Amekuja kuinuka baadaye akaja kushuhudia, akasema alikuwa na tatizo kubwa mwilini, lakini akipimwa halionekani. Halafu aliandikiwa operation ya tatizo lake hilo, na alikuwa anatakiwa aingie theater mara tu baada ya kongamano hilo kwa operation. Operation ambayo hawajui kuna nini, maana wamempima hawaoni tatizo, ila kwa sababu analalamika wakasema tutakupasua hivyo hivyo. Umeshawahi kupasuliwa na hawajui nini wanaenda kuangalia humo ndani? Yaani wakisha kupasua ndipo watafute. Na mimi nilijiuliza kidogo, sikumuuliza ni hospitali gani, kwa sababu inaweza ikawa ni kashfa kubwa sana. Unanipasuaje? Vipimo vinasema hakuna, lakini yeye analalamika. Na alikuwa angekuwa ameshapasuliwa, lakini akawa amekawia kidogo, kwa sababu naye alikuwa anabishana nao. Mnaniambiaje mkanipasue na tatizo hamjaliona, lakini ninaumwa. Lakini nguvu ya Mungu ilivyompeleka chini, operation ya Roho Mtakatifu ikatembea. Alipoinuka ni mzima wa afya njema. Alisema maneno haya kwamba naenda kwenye kongamano sio kama kongamano, naenda kwenye kongamano kama naenda hospitali, niende nikutane na daktari wa mbinguni Yesu Kristo. Yeye ataniponya kile ambacho madaktari hawajakiona. Na mimi nikamwambia kama daktari mfawidhi wa kongamano, nikimwakilisha Yesu Kristo, nikisema kwa niaba yake, nikamwambia natangaza operation yako imefutwa na utakuwa mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pamoja na matendo mengine makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Mama mmoja wa Kenya kwa na shida ya mwaka mmoja na nusu, shida ya uti wa mgongo mbaya sana, hawezi kuinama, hawezi kukaa muda mrefu.
Mungu alishughulika naye mbali kabisa kule, lakini nguvu ya Mungu ilitembea. Kila nilichokuwa nikikitamka, yule mama alipokea na nguvu ya Mungu ilimpiga na shida ya uti wa mgongo iliondoka. Wale ambao mnatembelea channel yetu ya YouTube, shuhuda hizo zitakuwa hewani muda sio mrefu, unaweza ukajionea. Ni nini nakiongea? Tumepewa kusema kwa niaba ya Mungu, maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Anaposema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, kwa sura anamaanisha tabia, tunda la Roho. Kwa mfano wetu anamaanisha mamlaka. Kwa hiyo kwa sura tunda la Roho, kwa mfano maana yake ni kwa mfano wa kiutendaji ambao Mungu anatenda. Aliamua kutuumba na sisi ili kwa mfano huo tutembee hapa duniani. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Anamwambia Musa, kwa Haruni atakuwa kama kinywa chako na wewe utakuwa kama Mungu kwake. Unaposimama kusema maagizo na neno la Mungu, Biblia inasema Mungu anakufanya kuwa kama yeye. Maana unapolitamka neno lake unamwakilisha yeye, na yeye husimama kulisimamia neno lake. Ameshasema yeye huwa analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye analibeba neno la Mungu kwa uaminifu na akasimama kama Mungu anavyotaka asimame, kile unachokitamka mbingu iko nyuma yako kukitimiza. Mtu mmoja aseme amina. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Mungu wangu. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani, Mungu amekuchagua uwe kama yeye hapa duniani. Wangapi wanayaamini maneno haya? Watu wa Mungu, naomba nirudie tena kuuliza hili swali. Wangapi mnayaamini haya maneno? Wewe kuwa kama Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyokuona. Ukikaa vizuri na Mungu, yeye anakupa mamlaka ya kumwakilisha, moja, mbele ya watu wake; mbili, mbele ya watu wa mataifa; tatu, mbele ya mamlaka kabisa. Anamwambia Musa, utakuwa kama Mungu kwa Haruni, mtu wa kanisa, mtu wa Mungu, lakini utakuwa kama Mungu kwa Farao mbele ya mamlaka, mbele ya watu wa Mungu, mbele ya dunia. Ndio maana nikasema hata pale mtaani uliko, nyumbani kwako ni ubalozi. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye una uwezo wa kuamua roho gani itende kazi kwenye mtaa huo. Ni Roho Mtakatifu au wachawi waendelee kutawala mtaa huo? Wewe ndiye mwenye kusema. Kwa lugha nyingine, wewe ndiye ngome ya Mungu kwenye mtaa huo. Kutoka hapo anga ndo linaagizwa likaeje. Haihitaji nabii akutabirie. Wewe ndiyo nabii wa mtaa huo, maana unamwakilisha mkuu wa manabii Yesu Kristo. Haleluya!
Ndiye unaamua. Na Mungu amekuweka hapo, anataka watu wa eneo hilo wajue, wamuone, usimame kama Mungu kwenye eneo hilo. Maana yake watu wamuone Mungu kutoka nyumba yako, watu waone Mungu kutoka ndani yako, wamtukuze Baba yetu aliye hai. Haleluya, kanisa la Bwana. Anamwambia Musa, mbele ya watu wangu utasimama kama Mungu, mbele ya mamlaka utasimama kama Mungu, utatembea ukiniwakilisha. Weka mkono kifuani, sema hapa duniani namwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa wilaya kwenye sherehe yako akaacha kuja yeye kama yeye mtu, akatuma mwakilishi, hata kama ni mtendaji wa kata. Siku yenyewe akifika hapo ametumwa kumwakilisha mkuu wa wilaya, hautamuita mtendaji wa kata, utasema sasa tunamkaribisha mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu kinachoinuka sio mtu, ni ofisi inainuka. Halo? Kinachoinuka sio mtu, ni ofisi imeinuka. Kama sisi ni wawakilishi wa Yesu hapa duniani, tunapoongea sio sisi, ni Kristo Yesu ndani yetu anaongea. Ndugu yangu, ukiligundua hilo ndipo unyenyekevu utaongezeka badala ya kuwa na kiburi. Kiburi huwa kinainuka pale ambapo tunajifikiria ni sisi, kumbe tumewakilisha tu. Ukijitambua wewe ni mjumbe, wewe ni mwakilishi, utamheshimu yule aliye unayemwakilisha, hutachezea hiyo ofisi. Mtu mmoja aseme amina. Kwa nini tunawaambia pepo na kuamuru kwa jina la Yesu toka, na pepo anaondoka? Sio mimi, hanioni mimi, anaona ofisi ninayoiwakilisha hapa duniani. Haleluya! Kwa nini tunayeyusha vimbe? Dada mmoja alishuhudia jana hapo kwenye kongamano la waimbaji, alikuwa na uvimbe, leo amempangia operation, uliyeyuka pale pale. Yaani sasa hivi vimbe zinayeyuka kama hazina akili nzuri, mifupa inaumbwa kama haina akili nzuri. Kwa nini? Sio kwa sababu mimi ni mweusi. Kuna ofisi nyuma yangu ninayoiwakilisha. Kuna ofisi ninayoiwakilisha na nimeiheshimu ofisi hiyo. Nimepewa heshima ya kutembea na kusema kama Mungu. Ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kutoa uvimbe. Ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kuunga mifupa. Ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kutoa pepo. Sasa mimi lazima ninyenyekee kwa sababu namwakilisha yeye. Akiondoa uwakilishi, napigwaje? Kesho asubuhi tu hata pepo mzee aliyechoka simuwezi. Kama na mapepo wanauguaga, hata kapepo kalikoathirika sikawezi. Lakini kwa yeye ninakanyaga nyoka na nge. Mungu wangu, nakanyaga nyoka na nge na nguvu ngapi? Zote za yule adui, wala hakuna kitakachonidhuru kabisa. Biblia inasema. Weka mkono kifuani, sema ninayo hiyo mamlaka. Sema kwa afya, ninayo hiyo mamlaka. Anayetambua hivyo mpe Yesu makofi mazuri sana. Jamani, tunamwakilisha mfalme wa wafalme. Hiyo amina imepinda. Tunamwakilisha mfalme wa wafalme. Tunamwakilisha Bwana wa mabwana. Tunawakilisha Mungu wa miungu. Tunawakilisha mtakatifu wa watakatifu. Tunawakilisha Alfa na Omega. Tunawakilisha Simba wa kabila la Yuda, yeye aliye jana, leo na hata milele habadiliki. Sema amina yenye afya. Nimesema hapa kwamba kipindi ambacho tulichopo ni kipindi cha mpito. Tunaenda kuingia kwenye era ambayo Mungu anaenda kujidhihirisha hapa duniani kwa kiwango sio cha kawaida.
Mara nyingi nimeisema hiyo, na Mungu alisema nami hiyo, na neno lake halitamrudia bure, lazima litimie. Na kama tunaenda kuingia kwenye hicho kipindi cha mamlaka ya Mungu kudhihirika duniani kwa kiwango sio cha kawaida, kwa mavuno ya siku za mwisho, watakaotembea kwenye mamlaka hiyo ni wale wanaotambua nafasi yao ya mamlaka katika Kristo Yesu. Watakaoinuka ndani ya kundi hili na kuijua nafasi hii ambayo Biblia inasema na wakasimama katika hiyo, jiandae kumwona Mungu kwa namna ya pekee kwenye maisha yako. Ule muda wa kutegemea wengine ndio wakusomee neno, ule muda wa kutegemea wengine wakuombee. Sawa, tutaombeana, Biblia inaagiza, lakini saa hii Mungu anataka watu wake ndani ya kanisa, kila mmoja ajenge mahusiano yake na Mungu na asimame kwenye nafasi yake ya mamlaka, maana kazi ni kubwa kule nje. Bwana anataka watenda kazi. Nisikie amina iliyoshiba. Watu ambao wanaenda mahali wanabadilisha mazingira, sio mazingira yanawabadilisha. Watu ambao wanaenda mahali wanamdhihirisha Mungu wao kwenye eneo hilo. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe mahali popote uliko, mamlaka ya Mungu na ikaonekana. Itaonekanaje? Ni kwa wale wanaotambua Mungu ameniweka hapa kuwa msemaji wake, kuwakilisha serikali yake, na yeye yuko nyuma yangu, na nitakachokisema ndicho kinakuwa, na utaanza kuyaona matokeo kwenye maisha yako. Na ndipo utaanza kuona na wengine pia wanakuja kwako wakitaka msaada, maana wameona Kristo ndani yako. Aliyenielewa na mpe Yesu makofi ya shangwe. Aliyenielewa na mpe Yesu amina iliyoshiba. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.